Hizi ni update za mahakamani na mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas kutoka katika kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha. Na kesi hii tunaripoti ikiwa katika mahakama kuu, ikiwa ni rufaa nambari 26942 ya mwaka 2024, Moses Lung'ai Laizer dhidi ya Auto Express Tanzania. Shauri hili limekuja mahakamani ikiwa ni kesi ya rufaa ambapo Moses Laizer amekata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyotolewa katika mahakama ya hakimu mkazi yaliyowapa ushindi Auto Express ambao walishtakiwa katika mahakama hiyo kwa ajili ya kujibu maombi yaliyoletwa na Moses Laizer akilalamikia picha yake kutumika na kampuni hiyo kwenye matangazo mbalimbali. Katika hukumu iliyotolewa miezi miwili iliyopita na Global TV kuripoti, kijana Moses Laizer alishindwa katika kesi hiyo na akakata rufaa kwa kutokuridhishwa na maamuzi yaliyoamriwa katika mahakama hiyo. Leo hii tumefika mahakamani kuripoti taarifa hii ya rufaa ambayo imefunguliwa na Moses Laizer katika mahakama kuu, akiamini kwamba bado ana haki ya kulipwa kutokana na picha yake kutumika kibiashara na kampuni ambayo amelalamikia katika mahakama hii, kama hapa anavyoeleza, ikiwa ni siku ya kwanza kesi hii ilivyokuja kutajwa.
Kwa majina anaitwa Moses Lulunge Laizer, nimetokea Ngorongoro. Leo hii nimekuja Mahakama Kuu kwa ajili ya kesi yangu iliyoamuliwa tarehe 10 mwezi wa 10 ambayo nimeamua kuikatia rufaa kwenda Mahakama Kuu.
Kesi hiyo ilikuwa inahusu nini?
Ilikuwa inahusu picha zangu iliyotumiwa na Auto Express bila idhini yangu.
Ilitumika wapi?
Ilitumika Nairobi, Kenya, social media pamoja na mabango hapa Arusha na gazeti.
Na labda hizo picha zilipigwa wapi na ulipoziona kwa nini ulikuja kushtaki na maamuzi yalikuwa?
Nimekuja kuishtaki kampuni kwa sababu si hawajaongea na mimi walipotumia zile picha, na nimepigwa picha na mgeni kutoka Tunisia, lakini sijui kwamba anaenda kufanya biashara na picha zangu. Kwa hiyo baada ya kuona picha zangu zinatumika kibiashara bila idhini yangu, nikaamua kuja mahakamani kushtaki hiyo kampuni.
Matokeo ya ile kesi yalikuwaje na kwa nini umekata rufaa?
Matokeo ya ile kesi imeendeshwa takriban miaka 2 hapa mahakama ya wilaya, lakini ni sijaridhishwa na maamuzi ya mahakama ambayo iliamuliwa na Mheshimiwa Aisha Ndozi, na ndio maana nimeamua kukatia rufaa. Naamini huko Mahakama Kuu watanitendea haki.
Na kitu gani ambacho unahisi akilipelekea wewe ukate rufaa kutokana na namna ulivyoleta ushahidi na namna ulivyoeleza hapa?
Nilichokatia rufaa, kwanza mimi nadai haki zangu, picha zangu zimetumika bila idhini yangu, na baada ya kampuni ambayo inaitwa Auto Express Tanzania Limited, baada ya kuona nimewaandikia demand notice, wametoa hizo picha kwenye mabango na kupoteza hizo brochure zingine ambazo ilikuwa na picha zangu. Kwa hiyo nimeona kwa staili hii nitashinda kwa sababu wametumia picha zangu bila idhini yangu na bado hawana haki na zile picha.
Kwa kutoa kwao mabango baada ya kesi kunakupa nguvu?
Ndiyo, inanipa nguvu kwa sababu kiujumla sijawahi kukubaliana naye mahali popote, lakini inaonyesha kwamba hawana kabisa kabisa kuimiliki zile picha zangu na kufanyia biashara zao bila idhini yangu.
Wao walisema wamezipata wapi zile picha mahakamani hadi wakashinda, na wewe kwa nini unahisi kwamba ulistahili kushinda kwa namna
Walipata zile picha, wamesema kwamba walinunua kwa Adobe System na kila kitu, na nasikitika kidogo kwa nini nimeshindwa, kwa sababu nimeweza kutoa ushahidi yote, nimepokelewa na mahakama na wameona kwamba picha ni za kwangu, na hata upande wa pili pia walikiri kwamba picha ni za kwangu.
Lakini mwisho wa siku hukumu ikawaje? Yaani hukumu, kwa nini walisema umeshinda? Kitu gani ambacho
Walileta mkataba ambao wamesema wameandikiana na Auto Express alipewa na Adobe System ambao ni kampuni ya kuuza picha, na pale ilionekana namba zangu, na bado pia namba zangu ndo hakimu amesema kwamba nimejaribu kufuatilia, nimeona picha ni za Moses Lulunge Laizer, na hata pia kwenye mkataba iliyoletwa mahakamani hamna jina langu, imeandikwa Olopiro
ambaye ni mtu mwingine.
Ambao ni mtu mwingine. Mimi siitwa Olopiro, naitwa Moses Lulunge Laizer.
Wewe umekuja kukata rufaa leo, leo kimejiri nini hapo mahakamani?
Nimekata rufaa tarehe 25 mwezi wa 10 na leo tumekuja kwa ajili ya kesi kutajwa na imepangwa kwa Mheshimiwa Msajili wa Mahakama Kuu. Ndio.
Matumaini yako ni nini sasa katika kesi?
Matumaini yangu, natumaini kwamba Mahakama Kuu atanitendea haki baada ya kuona kwamba nina haki ya kulipwa kwa picha zangu iliyotumikwa bila idhini yangu. Na hata hivyo pia sio Mtanzania wa kwanza kutumika picha zake kibiashara na akalipwa. Kwa hiyo nastahili kulipwa haki yangu.
Una mawakili labda kuongeza nguvu au unaenda mwenyewe?
Nina mawakili mwanzoni kuna wakili wangu ameongea anaitwa Msuya Jackson, bado namwamini. Tulikuwa tunapambana wote usiku, ananiamsha, ananipanga kwa ajili ya ushahidi, lakini pia nimeamua kuongeza mawakili wengine. Nitaongeza wakili mmoja au wawili tena.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705.